Sema yeah! Yeah! Leo ni leo, leo ni leo. Tunapovuka mwaka, ninatamka habari njema kwako. Wasiolewa wataolewa, wasiojenga watajenga, wasio na nyumba watakuwa na nyumba, wasiofanikiwa lazima wafanikiwe by force, by fire. Shangilia jina la Bwana, sema fire. Hallelujah, somebody. Ninataka kuona watu wanashangilia jina la Yesu hapa. Hallelujah. Kama walikuchimbia shimo wakakufunga ndani ya shimo, wote na washika mateka na watumbukisha wenyewe ndani ya hilo shimo. Nasema na watumbukisha wenyewe waliokutakia mabaya na wapatia mabaya hayo. Waliotaka ufe wewe haufi, leo na kufungua. Sema vifungo vya kichawi, vifungo vya makaburini viniachie. Leo nafungua mtu kifungo cha pesa. Angalia huyu amefunguliwa kifungo cha pesa. Mikono yako itashika pesa. Angalia wa pili mikono imefunguliwa. Watatu mikono imefunguliwa. Sijaona wanne. Wanne anakuja mikono inafunguliwa. Vifungo vya mikono vinakuachia kwa jina la Bwana. Unapogusa mkono wa nabii, hizo vifungo vinaenda. Angalia mikono yako ikiwa na sadaka ya kufunguliwa. Sema leo vifungo bye bye. Vifungo bye bye. Utashika pesa, utakuwa na mamilioni, utakuwa na mamilioni, hautakuwa maskini katika jina la Bwana. Kila kifungo kiliofunga mikono yako, hata kama ni mtu alikusalimia akafunga mikono yako, leo nashika mikono yako, nasema umefunguliwa mwanangu, umefunguliwa mwanangu, umefunguliwa mwanangu, umefunguliwa mwanangu, umefunguliwa mwanangu, umefunguliwa mwanangu, umefunguliwa mwanangu. Haya ya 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 ya. Shangilia jina la Bwana. Nasema umefunguliwa mwanangu, umefunguliwa mwanangu. Walienda kwa Karumajira, wewe umekuja kwa nabii. Nasema umefunguliwa leo, umefunguliwa leo, umefunguliwa leo. Wengine walikufunga chini ya mti, nasema Yesu ni mtu wa uzima. Wengine walifungwa katika njia panda, ninatamka Yesu ni njia ya kweli na uzima. Shangilia jina la Yesu Kristo wa Nazareth.